Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Inamisha kichwa chako, niombe kwa ajili ya neno. Baba, ninakushukuru, ninakutukuza kwa sababu ya Afrika. Asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya ukuu wako, asante kwa ajili ya uweza wa jina lako. Baba, mimi ni mjumbe umenituma kwa ajili ya Afrika. Baba, waliokusudiwa, ninaomba kwa somo hili, kwa ujumbe huu, kokote walipo duniani kote, ujumbe huu ukawafikie. Neema yako, ukuu wako, uweza wako ukaonekane. Mashujaa wa Afrika waliopo, hata wale ambao hawajazaliwa, Baba, ninaomba ukajidhihirishe, ninaomba ukajifunue, ninaomba ukawasaidie. Baba, wanahitaji elimu ukawape elimu, wanahitaji fedha ukawape fedha, wanahitaji hekima ukawape hekima, ukawasaidie kwa mkono wako wenye nguvu. Baba, mtimiza kusudi, Baba, mtimiza malengo. Baba, kazi hii ya Afrika, kazi hii ya dunia, kazi hii ya Afrika, Baba, ninaiweka mikononi mwako. Ninaomba e Mungu ukaidhihirishe, ukaiweke wazi, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Watu wote tuseme amina.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amina. Amen.
Afrika, ninakupenda Afrika, ninakupenda Mwafrika, ninakupenda kwa sababu ya ngozi yako.
Amina. Amen. Ndio.
Unaweza ukajiuliza swali, mimi ni mweusi, wewe ni wa thamani, unastahimili sehemu yoyote, unaishi sehemu yoyote, wewe ni wa maana, wewe ni bora.
Je. Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Amen. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Mungu ni mzuri, yeye ni mwenye nguvu, tena ni mwenye uweza, tena ni mwenye mamlaka.
Ndio. Amen. Ndio.
Leo nataka nikuoneshe kazi kidogo tu ya Eliya kwa ajili ya Afrika.
Ndio.
Tasoma kitabu cha Mathayo,
Ndio.
Mathayo 27 mstari wa 49. Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya atakuja kumwokoa. Afrika, Eliya amekuja.
Amen.
Eliya amekuja.
Amina.
Acha kuogopa Afrika, acha kuogopa.
Ndio. Amen.
Mashetani wanajua, mapepo wanajua, majini wanajua, wachawi wanajua kwamba Afrika ukombozi upo.
Ndio. Ndio. Hey. Ndio. Amen.
Afrika ukombozi upo. Yesu Kristo yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Ndio. Amen.
Anasema ukimpenda ukalishika neno lake, yeye atakuja afanye makao ndani mwako, yeye na Baba yake ambaye ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, yeye ambaye mbingu za mbingu hazimtoshi.
Ndio. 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 Amen.
Afrika, hii siku ya leo nimekuletea ukombozi, hii siku ya leo nimekuletea msaada, hii siku ya leo nimekuletea uokozi.
Amen. Amina.
Leo kubali kuokolewa Afrika, leo kubali kukombolewa, leo kubali kufunguliwa, leo kubali kuwekwa huru.
Amen. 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 Amina. Amen.
Haleluya!
Amina.
Usijiulize kwa kusema mimi ni mweusi.
Ndio.
Wewe ni wa thamani, umeandikwa.
Amen.
Unajua siku zote mtu mweusi anaweza kazaa mtu mweupe, lakini mtu mweupe hawezi kuzaa mtu mweusi.
Ndio. Hey. Ndio.
Tasoma kitabu cha Maombolezo, Maombolezo 5, Maombolezo 5 mstari wa 10. Maombolezo 5:10. Ngozi yetu ni nyeusi kama tanuru, kwa sababu ya hali ya njaa inayoteketeza. Ngozi yako ni nyeusi, yaani weusi wa ngozi yako, hadi Biblia imeandika kwamba wewe ngozi yako ni nyeusi.
Ndio.
Afrika, Afrika, jikubali.
Amen.
Wewe umebeba hazina, umebeba vipawa, ardhi yako ina madini, lazima ujikubali. Ardhi yako ina kila kitu, mapori yako, misitu yako ina kila kitu. Unajua maji ya Afrika ni maji mepesi yenye viumbe vingi, ni maji ambayo asa, angalia hata ziwa Victoria. Afrika,
Jeez.
Maji ya Ziwa Victoria ni maji laini.
Amen.
Hatutaki utumwa tena.
Amen.
Nasema hatutaki utumwa.
Amina.
Afrika, kiroho pokea uhuru wako na kimwili pokea uhuru wako kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Maombolezo 5 mstari wa kwanza na wa pili.
Ndio.
E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame aibu yetu. Mungu akatazame aibu yetu.
Amen.
Mtazame misitu ya Kongo, tazama madini yaliyoko Kongo, madini yaliyoko Afrika. Tazama vitu vizuri vinavyopatikana Afrika. Tazama, unajua tatizo lako ya Afrika, unatarajia msaada sana. Wewe ndio wenye msaada, yaani wewe ndio mwenye kila kitu. Mungu amekupa kila kitu. Acha kujisahau, acha kujisahau, maana Biblia inasema Mungu atainua watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa acha kuogopa, jiamini. Msaada wako ni kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, yeye ambaye mbingu za mbingu hazimtoshi, aliyesema neno ikawa, aliamuru na ikasimama. Afrika, pokea ukombozi kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Jifunze kwa hayati Nyerere, jifunze kwa Mwalimu Nyerere, alipambania Afrika.
Ndio.
Nakumbuka kabisa mwaka 61 tumepata uhuru wa Tanzania. Haleluya!
Amen.
Tanzania ilipopata uhuru, Afrika pia ikaanza kupata uhuru. Haleluya!
Amen.
Ndio, ndio, Afrika, jifunze kwa Mugabe, jifunze kwa Nelson Mandela, jifunze kwa Gaddafi, simba wa Afrika. Jifunze wewe, jifunze, jifunze.
Amen. Amina.
Acha kuzubaa Afrika. Jifunze kwa waliokutangulia, jifunze kwa hayati Magufuli, mtu ambaye alikuwa mzalendo. Jifunze, acha kulala wewe Mwafrika, amka. Nchi ya kwako leo umelala, wewe ni Mwafrika. Mungu amewekeza madini ndani mwako, una kila kitu. Wewe ni mnyenyekevu, umembeba Mungu. Wewe ni mnyenyekevu, ndio maana leo unachokipata unalizika nacho. Yaani wewe unawaza tu kula tu, ukila ukalala ukajenga nyumba nzuri ukapata kwa usafiri unalizika. Nasema hivi, Afrika yetu, naipenda Afrika. Asante Mungu kizazi hiki kwa kunileta Afrika. Asante Mungu Eliya kwa kuniweka Afrika. Asante Mungu Eliya kwa kunileta Afrika, tena Tanzania kwa ajili ya Afrika wote. Oh, haleluya! Haleluya!
Amen.
Ndio, ndio. Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako Mwafrika, mwambie wewe ni wa thamani.
Wewe ni wa thamani.
Mwambie tena wewe ni wa thamani.
Wewe ni wa thamani.
Mwambie tena
Wewe ni wa thamani.
ngozi yako ni nyeusi,
Amen.
jisifie ngozi yako. Haleluya.
Amen.
Waachie mipaka yetu ya kiroho, waachie mipaka yetu ya kimwili, waachie mazingira yetu, waachie njia zetu za kiroho, waachie njia zetu za kimwili. Haleluya! Hao mashetani walioshika maisha yako, wewe Mwafrika, wewe Afrika, waachie kwa jina la Yesu, waachie kwa jina la Yesu. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu wa Eliya, moto wako ukawake kwenye mipaka yote ya angani, ya ardhini, kila mahali, mipaka yote Bwana ukaikomboe mipaka ya Afrika, ukakomboe akili za Afrika, ukakomboe fahamu za Afrika. Baba, wewe ni Mungu yeye yule jana, leo na hata milele. Ulitenda e Bwana, tenda tena e Mungu. Wewe Mungu ulali wala usinzii. Afrika, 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 Afrika,
Amina. Amen.
Afrika,
Amen.
naipenda Afrika.
Amina.
Pokea uponyaji Afrika. Viongozi wa Afrika pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Mipaka Afrika pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Afrika yetu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ukombozi Afrika yetu.
Ndio.
Afrika. Naipenda Afrika.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Afrika amka sasa. Amka. Amka Afrika. Afrika amka. Amka. Afrika amka. Kokote ulipo, Wewe sio mtumwa, wewe sio mtumwa. Amka! Sikia hii.
Ndio.
E Bwana, kumbuka yaliyotupata. Tazama na kuona aibu yetu. Mungu akaione aibu yako.
Amen.
Mwafrika, Mungu akaione aibu yako.
Amina.
Mungu wa Eliya akaione aibu yako. Hii siku ya leo, Mungu yeye ambaye anayejibu kwa moto, yeye Mungu ambaye alimwokoa Danieli kwenye tundu la simba, alimwokoa Shadraka, Meshaki na Abednego kwenye tanuru la moto.
Yes. Ndio.
Huyo Mungu na wewe pia hii siku ya leo. Wewe ambaye unaililia nchi yako, imekuwa ni nchi iliyojaa vita, nchi iliyojaa mafisadi, nchi iliyojaa watu ambao sio wazalendo. Mungu akaondoa wabaya, maana uso wa Bwana ni juu tena mabaya, ili wapate kuondoka mkombolewa duniani. Hao wabaya wakaondolewa kwenye nchi yako. Mungu akasimame kwenye nchi yako. Mungu akasimame kwenye mkoa wako. Mungu akasimame kwenye wilaya yako. Mungu akasimame kwenye serikali yako. Mungu Eliya akasimame akakutetee. Wewe unayeniamini, wewe Mwafrika unayeniamini, unayenisikia, sikia sauti hii, sikia sauti hii. Wewe ni wa thamani, wewe ni wa thamani, wewe ni wa thamani. Wewe sio mtumwa, wewe sio mtumwa. Haleluya.
Amina.
Ulisi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni. Yaani ulisi wako Afrika umegeuka kuwa mali ya wageni. Nasema kwa jina la Yesu, waachia ulisi wetu, waachia ulisi wetu kwa jina la Yesu Kristo. Tunawakimbiza wageni wote, wageni wa kiroho tunawakimbiza kwa jina la Yesu Kristo. Wageni wa kimwili tunawakimbiza, maana imeandikwa, kila pande zilopanda mawa mbinguni litang'olewa. Enyi wageni mnaotufilisi, tunawang'oa hii siku ya leo, tunawang'oa. Tupa mbali huko kwa jina la Yesu.
Amen.
Acheni nchi yetu, acheni Afrika yetu, acheni watu wetu, acheni fahamu zetu, acheni akili zetu.
Ndio.
Shetani anajua Afrika kuna nini.
Ndio.
Shetani anajua.
Amen.
Unajua shetani amekaba uchumi, anajua kabisa mtu huyo akipata fedha atamwabudu Mungu pasipo hofu. Ngoja nizuie asipate mali, ngoja nizuie. Nasema hii siku ya leo, Mungu anayekomboa, Mungu anayekomboa, Mungu anayefungua, akatufungue Afrika yote, akatukomboe Waafrika wote kwa damu yenye nguvu, kwa damu yenye uwezo, kwa damu yenye mamlaka, akakomboe kizazi kilichopo na kitakachokuja kikakombolewa, kikakombolewe kwa jina la Yesu Kristo. Sikio Mwafrika, lazima ujiamini, lazima ujiamini.
Hey. Amina.
Wewe sio mtumwa, lazima ujiamini, lazima ujiamini.
Amen.
Haleluya,
Amen.
lazima ujiamini.
Ndio.
Hata Yesu alipozaliwa alikimbiziwa Afrika kwa sababu alitaka kumuua.
Ndio. Hey. Ndio.
Yesu Kristo akakimbiziwa Afrika. Afrika ni sehemu ya msaada. Afrika ni sehemu ya msaada. Afrika ni sehemu ya msaada.
Ndio.
Pokea msaada kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea kwa jina la Yesu.
Wewe Mwafrika kokote ulipo, hapo unaponisikia, pokea msaada kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Msaada wa afya yako, msaada wa masomo yako, msaada wa wazazi wako, msaada wa watoto wako, msaada wa uchumi wako, msaada wa kila kitu chako. Mungu wa Eliya akakukomboe, Mungu wa Eliya akakusaidie. Haijalishi katika ulimwengu wa roho wameshika uchumi wako, wameshika akili zako.
Ndio.
Ee Bwana, kumbuka iliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Ulisi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni, na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Mungu akakurudishie haki yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akakurudishia haki yako kwa jina la Yesu.
Amina.
Ibrahimu alikimbiziwa Afrika.
Ndio.
Ibrahimu aliletwa Afrika.
Hey.
Alishuka Afrika, njaa ilipotokea akaja Afrika. Haleluya! Mpaka kidogo Sara twaliwe na Farao.
Ndio.
Afrika.
Hata Isaka naye alikimbilia Afrika.
Amen.
Yesu Kristo naye akakimbilia Afrika.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen.
We mzalendo wa Afrika, simama sasa. Mungu akakuwezeshe, Mungu akakuinue, Mungu akakusaidie, Mungu akakutetee. Yeye ni mwenye nguvu, nguvu zake zikae juu yako, juu ya mwili wako, juu ya ufahamu wako.
Amen.
Wimbo ulio bora, wimbo ulio bora. Tasoma kitabu cha Wimbo Ulio Bora, Wimbo Ulio Bora 1, Wimbo Ulio Bora 1, mstari wa 5 na wa 6. Mimi ni mweusi mweusi. Mimi ni nani?
Ni mweusi mweusi.
Ani Sulemani anasema yeye ni mweusi mweusi.
Ndio. Ndio.
Unakuja kugundua hata Sulemani mwenyewe mtoto wa Daudi alikuwa ni Mwafrika.
Ndio.
Haleluya! Wewe ni wa thamani.
Amen.
Wewe ni wa thamani.
Amina.
Uthamani wako jiweke kwenye uthamani.
Ndio. Yes.
Umebeba madini kichwani kwako.
Ndio. Ndio.
Mungu ameweka madini ya thamani. Mungu ameweka matiri ya thamani.
Amen. Ndio.
Mungu ameweka vitu vya thamani. Vitu ulivyobeba ni vikubwa.
Amen. Ndio.
Acha kutawaliwa, toka kwenye utumwa wewe.
Amen. Ndio.
Wewe sio wa chini, wewe sio mkia, wewe sio wa mwisho.
Amen. Amen.
Amka Afrika. Sulemani hapa anasema mimi ni mweusi mweusi, lakini ninao uzuri.
Ndio.
Yaani Sulemani anajikubali. Na mimi nakwambia jikubali wewe.
Amen.
Mjikubali. Unajua hata Yusufu alipokuwa pale Misri, Yusufu alipokuwa pale katikati ya ndugu zake, hawakuweza kumtambua. Kwa nini hawakuweza kumtambua? Kwa sababu tunajua Yusufu alikuwa hivyo Afrika. Afrika ni watu weusi. Kwa nini wasimtambue sasa? Kama angekuwa mzungu, ina maana wewe unayemtazama huwezi kutofautisha nyeusi na nyeupe. Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Afrika, Afrika, ukombozi wa Afrika, ukombozi wa Afrika.
Ndio. Yes. Amen.
Tunaanzia rohoni tunakuja hadi mwilini.
Ndio.
Ukombozi wa fikra, fikra zako zikombolewe kwa jina la Yesu.
Yes. Amina.
Mimi ni mweusi mweusi, lakini ninao uzuri. Enye binti za Yerusalemu, mfano wa ema za Kedari, kama mapazia ya Sulemani. Msinichunguze kwa kuwa ni mweusi mweusi. Msinichunguze kwa kuwa ni mweusi mweusi. Kumbe wewe mtu mweusi unachunguzwa.
Yes.
Kwa nini unaanza darasa la kwanza mpaka unamaliza la saba na madaftari mengi?
Ndio.
Lazima wakuchunguze.
Yes.
Lazima wakuchunguze.
Ndio.
Una akili za namna gani? Wewe Mtanzania, wewe Mwafrika, kokote ulipo, ninamaanisha bara la Afrika, wana wa Afrika, watoto wa Afrika, mpo wapi leo?
Yes.
Wazalendo wa nchi, mpo wapi leo? Wa Tanzania, mpo wapi leo? Wana wazalendo, watoto ambao wana uchungu na Afrika, wana uchungu na nchi zao, uchungu wa Afrika. Lazima uwe na uchungu na nchi yako. Haijalishi wewe ni Mkenya, haijalishi wewe ni Mkongo, haijalishi wewe ni South Africa.
Amen. Ndio. Yes.
Mandela alikubali bora nifungwe, lakini nchi yangu ikombolewe. Wewe ni nani unakataa aibu? Wewe ni nani? Shtuka kwa ajili ya nchi yako wewe.
Amen.
Shtuka kwa ajili ya Afrika. Leo wako wapi?
Ndio.
Unajua uko mbinguni huwa kuna watu wanatengwa. Sikia ujumbe.
Yes.
Ani mbinguni wanasiasa wanawekwa sehemu yao, waimbaji wa mziki sehemu yao, wachungaji sehemu yao, mitume sehemu yao, wainjilisti sehemu yao, walimu sehemu yao, na watu wa kawaida sehemu yao, ili kila mtu atoe sehemu yake.
Ndio. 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 Yes. Ndio. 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 Amen.
Wewe umewekwa hapo kwenye uongozi, wewe ni mwanasiasa, wewe ni kiongozi, wewe ni mhubiri, wewe ni mwalimu, Utatoa hesabu yako, utatoa hesabu.
Amen.
Unatarajia mpaka upate msaada. Kwani Biblia inasemaje? Ezekieli 2. Ezekieli 2 mstari wa kwanza na wa pili. Ukishaandika uinue kichwa chako. Ezekieli 2. Ezekieli 2 mstari wa kwanza na wa pili. Akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako. Wewe Mwafrika leo umekuwa mtumwa kwa sababu unategemea msaada. Acha kuishi kwa kutegemea msaada. Daudi anasema, nitainua macho yangu nitazame mlima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiwache mguu wangu usogezwe, asinzia nilindaye, namu hatasinzia wala hatalala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Afrika. Haleluya! Yesu Kristo ndiye mlinzi wa Afrika. Tunajua kabisa Afrika, usamani wa Afrika, hata wanyama walioko Afrika, hata madini yaliyoko Afrika, hata ndege walioko Afrika. Nasema kabisa tunajua thamani wa Afrika. Sisi ndio Afrika. Mungu ametuleta Afrika kwa ajili ya kuikomboa Afrika.
Amen.
Usijiulize maswali, anayekomboa ni Yesu. Mungu akamtuma Musa akamwambia nenda kuwakomboa Israeli. Mungu, hujasoma kitabu cha Maombolezo walivyomtenda Mungu dhambi, Mungu akainua mwokozi, Mungu akainua mwokozi, Mungu akainua mkombozi, akaenda kuwaokoa. Soma habari za kina Yefta, soma habari ya kina Samsoni, soma habari za kina Gideoni, za kina Debora. Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Wewe hapo hapo ulipo kwenye uongozi wa kiserikali, Mungu amekuweka ukomboe.
Amen.
Kuna watu umepewa uwezo wa kuwasaidia wengine, wasaidieni.
Amina.
Umepewa uwezo. Unajua mashetani anajua kabisa mtu huyu akisomeshwa na baba na mama, huyu mtu atafika mbali.
Yes.
Sasa ngoja tuwe baba yake, tuwe mama yake, ngoja tuvunje ndoa. Nasema hivi, Mungu wa Eliya akasimame. Wewe ambaye ni yatima, umekosa msaada, yuko Mungu wa yatima, yeye akasimame. Yuko baba wa yatima, yeye akasimame. Wewe ambaye ni mjane, umekosa msaada, hii siku ya leo yupo mume wa jane, akasimame kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako. Haleluya!
Amen.
Afrika,
Amen.
Afrika.
Amen.
Akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema na wewe. Wewe Afrika, Mungu anasema simama kwa miguu yako, aseme na wewe. Ni wakati wa kuamka sasa. Naye aliposema nami, roho ikaniingia. Nilikwambia Eliya ni roho. Roho Mtakatifu ni roho. Mungu ni roho. Unasema hivi, ukichukua hatua ya kusimama, Mungu atasema na wewe. Namna Mungu atakupa hekima ya kuongoza watu. Mungu atakupa hekima ya kuongoza watu. Leo tunahitaji wazalendo. Leo tunahitaji wazalendo. Leo tunahitaji wazalendo kama Mwalimu Nyerere. Tunahitaji wazalendo kama wakina Mugabe. Tunahitaji wazalendo kama wakina Nelson Mandela. Tunahitaji wazalendo kama wakina Gaddafi. Tunahitaji wazalendo kama wengineo wana uchungu na Afrika. Acha kutegemea msaada Afrika. Wewe una mali nyingi. Mtu anakuja kwako na kitu kama hii kitu. Magari unampa wewe, wafanyakazi unampa wewe, na madini yako anachukua. Kisha tu kwa sababu tu ana ramani mkononi mwake. Nasema hivi, sisi sio watumwa, mtuachie Afrika yetu.
Amina.
Tunaanza kiroho kama jinsi roho yetu, kama jinsi roho utakaofanikiwa na mwili ndivyo utakaofanikiwa. Wewe kiongozi, umewekwa bungeni hapo, umewekwa kwenye siasa, umewekwa kwenye ofisi hiyo. Mimi kiukweli namkubali Gwajima, hiyo nawaambia ukweli.
Amen.
Piga kelele huyo, mimi namkubali Gwajima.
Amen.
Jasusi la mbinguni hilo nalikubali. Haleluya! Haleluya! Mungu alisaidia huko bungeni, likawasaidie, lifike, lipande, lipande, lipande kabisa, liende mbali kabisa kwa jina la Yesu, likasaidie wengi. Wapo watu wanasema huwezi ukatumikia mabwana wawili.
Ndio.
Andiko la ua, neno la uisha. Sikia hii hapa, mwenye haki akitawala watu wanafurahi.
Amen.
Mungu ambariki Gwajima.
Amina.
Wajitose kwenye nafasi zote Gwajima. Fanikiwa kwa jina la Yesu. Kufanikishe. Kama kuna bahari ya kuvushe, kama kuna Yorodani ikaushe, kama kuna Yeriko iangushe kwa jina la Yesu, kama kuna Goliati akatwe kichwa kwa jina la Yesu. Kuna watu wanaipenda nchi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wapo wazalendo. Wapo wazalendo wanaipenda nchi, wanaipenda Afrika. Mimi sio mwanasiasa, sipendi kuingia sana huko, lakini kiroho kuna watu unawaona wapo vizuri, hata makamu wa rais yupo vizuri. Haleluya.
Amen.
Sisemi kwamba rais hayupo vizuri, yuko vizuri. Wewe si ni mwanamke, wewe familia yako imekushinda, ukikabidhiwa nchi utaiweza? Wewe mwenyewe si unajua tabia ya mke wako, ukimkabidhi mkoa, wilaya, kijiji tu atakiweza? Nasema hivi, kwa habari ya rais sizungumzii hapo. We mke wako unamjua tabia yake, hivi ukimkabidhi nchi ataiweza kuiongoza? Hebu makofi kwa mama, makofi kwa mama.
Amen.
Muombee. Kama unaona anaharibu, si muombee. Wewe unadhania kile kitu watu wangapi wanakitamani? Kuna mtu anayependa shida hii dunia? Kuna mtu anayependa mateso? Kuna mtu anayependa tabu? Sasa je, kuna mababa mazima yanakufa yamekitamani kile kiti tangu yanaingia kwenye siasa na mpaka ataondoka hata kipata kile kiti. Alafu mwanamke tu amepata kile kiti. Muombeeni.
Amen.
Wamama mnaweza.
Amen.
Maana Biblia inasema mwanamke atamlinda mumewe kwa maombi. Wamama ombolezao, ombeni Afrika, ombeni Afrika. Haleluya.
Amen.
Ah, Afrika yangu, Afrika ya kwangu, Afrika yangu. Mungu amenileta Afrika. Unajua Afrika, mtu akiwa na shilingi dola 1000 tu ndani, akawa na kigari chake tu hapo cha milioni 25, akiwa na kinyumba chake cha milioni 30, anaitwa tajiri. Yaani anaridhika, hana shida, nyewe mtukanane, mgombane, mtajijua wenyewe. Ni kukaa tu ndani. Ngoja nikwambie, ngozi nyeupe inajua kwamba ikikupeleka kwenye mwendelezo kila siku kufuatilia picha fulani, hautafanya akili yako iende vizuri. Akili yako kila siku ni sehemu ya ngapi? Sehemu ya 320. Yaani ni hivi, imefika sehemu ya 600 na yaani sehemu ya 600 na wewe miaka miwili yote kila siku unaangalia moja moja. Kwanzia asubuhi pale unaunguza mboga. Wazungu wanacheza na ufahamu wako. Halo?
Amen.
Ngozi nyeupe inacheza na ufahamu wako. Nasema hivi, wewe Mwafrika kokote ulipo, amka.
Amen.
Amka.
Amina.
Soma kitabu cha Efeso, Waefeso 6 mstari wa 10. Sikia sasa Mwafrika kokote ulipo. Safari inaanzia hapa kwenye madhabahu ya utakaso, na utakaso unaanzia hapa mpaka dunia yote. Kokote Mwafrika ulipo, lazima uamke sasa. Lazima uamke sasa. Roho yako iamke, ufahamu wako uamke, akili yako iamke, kila kitu chako kiamke. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kutimiza yote kusimama. Basi simameni hali imefungiwa ukweli. Basi simameni hali Haleluya. Jukumu la kusimama ni la kwako.
Amen. Ndio.
Nasikia ulimwengu wa roho amenoga jamani. Ni wakati wa kusimama. Ni wakati wa kusimama. Wewe Mwafrika simama. Wewe Mwafrika simama. Wewe Mwafrika simama. Simama wewe Mwafrika unaponisikia. Simama sasa. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Amka, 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 amka. Tunakwenda kukomboa mipaka ya kiroho, mipaka ya Afrika. Tunakwenda kukomboa mipaka nchi yetu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yenye nguvu, kwa damu yenye uwezo, kwa damu yenye mamlaka, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye uwezo, kwa damu ya mwanakondoo. Ninamwaga moto, ninamwaga moto enye mashetani mnaokaa mipakani, acha mipaka yetu, mipaka ya mafanikio, mipaka ya maisha. Ndio. Mahali, kila mahali, kila sehemu, kila eneo, kila eneo, angani, ardhini, kila sehemu, kwa jina la Yesu. Enye mashetani mnaoshika fahamu za Tanzania, mnaoshika fahamu za Afrika, kwa jina la Yesu Kristo, achia, achia, achia mipaka ya kiroho, achia mipaka ya kimwili, kwa jina la Yesu Kristo. Leo ninatangaza ukombozi wa Afrika, leo ninatangaza ukombozi wa Afrika kwa jina la Yesu Kristo. Ninamwaga moto, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu, kwa jina lenye uwezo, kwa jina lenye mamlaka. Enye mashetani wa kuanga kwa giza wote, falme za mamlaka zenu zote, kazi zenu zote, kwa moto wa Mungu pote, pua nani, pua kwa radi ya Bwana, pua. Acheni mipaka yetu, acheni mipaka ya Afrika. Yu nani nyie mnatawala, yu nani nyie mnamiliki, kwa jina la Yesu Kristo. Huu mwezi wa 8, mwezi wa Yala Shiesha, tunawateka nyara kwa jina la Yesu Kristo. Enye mashetani wa kuagiza kuanga falme zenu, mamlaka zenu zote, kazi zenu zote tunaziharibu kwa moto wa Mungu wa Eliya. Tunaharibu kila kazi za kuzimu, kila kazi za kuzimu, kila kazi za kichawi, kila kazi za kipepo, kila kazi za majini, kwa jina la Yesu Kristo. Tunamwaga moto, tunamwaga moto kwenye Afrika yetu, tunaitakasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Viti vya Afrika, viti vya kiroho, viti vya falme, viti vya utawala, kwa jina la Yesu Kristo. Mabunge ya Afrika, kwa jina la Yesu Kristo, natangaza ukombozi, natangaza ukombozi kwenye mabunge ya Afrika, ninatangaza ukombozi kwenye viti vya marais, ninatangaza ukombozi kwenye mahakama za Afrika, natangaza ukombozi kwa jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu zote, jina lenye uwezo wote, kwa damu ya mwanakondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninabomoa kila kazi, ninazibomoa, ninabomoa, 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 ninabomoa kwa jina la Yesu Kristo. Ninasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Ninang'oa kila kazi kutoka kuzimu, ninaziharibu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo. Ninasambaratisha kila kazi kutoka kuzimu zilizoshikilia ufahamu, zilizoshikilia akili, kwa jina la Yesu Kristo. Ninawasha moto, nawasha moto, nawasha moto enye wakuu anga mlioshika anga la Afrika, mlioshika anga la Afrika, kwa jina la Yesu Kristo, kwamba Afrika waga wasomi, kwamba Afrika waga wajenge, kwamba Afrika waga waendelei, kwa jina la Yesu Kristo. Ninawasha moto kila mahali mlipotupa, malaika utakasa, tembea sasa kila mahali, kila sehemu. Wewe angalia uko nje, kwa jina la Yesu Kristo. Mwaga moto huko, mwaga moto kote, mwaga moto kote, mwaga moto, mwaga moto, mwaga moto, mwaga moto, mwaga moto, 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 moto. Ndio, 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 moto wa Mungu Eliya, moto wa Mungu Eliya. Hao mashetani walioshika uchumi wa Afrika, hao mashetani walioshika uchumi wa maisha, hao mashetani walioshika uchumi wa ndoa, uchumi wa masomo, hao mashetani waachie ufahamu, waachie akili, waachie maisha ya Afrika kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Yu nani nyie, yu nani nyie, sauti ya Bwana juu yenu hii siku ya leo. Mungu wa Eliya na akawakemee kwa jina la Yesu Kristo. Mitegoni yote, mitegoni yote, mipangoni yote, kwa jina la Yesu Kristo. Achieni maziwa yetu, achieni mito yetu, achieni mipaka yetu, achieni bahari zetu, achieni samaki zetu, achieni wanyama wetu, achieni, achieni, achieni madini yetu, achieni kila kitu chetu achieni, achieni kwa jina la Yesu, kwa jina lenye nguvu, kwa jina lenye uweza, kwa jina lenye mamlaka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Malaika wa madhabahu ya utakaso, malaika wa madhabahu ya utakaso, kila sehemu sasa, Afrika yote, mwaga moto, damu ya Yesu Kristo ikatende kazi, damu yenye nguvu, damu yenye uweza, damu yenye mamlaka, damu yenye kukomboa, damu yenye kufungua, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu zote, tunabomoa kila kuta, hiyo mipaka tuliowekewa kwamba hatuwezi kuvuka. Hii siku ya leo, maana imeandikwa, kwa msaada wa Mungu tunaruka ukuta, kuta zote za umasikini tunazibomoa kwa jina la Yesu Kristo. Achieni utajiri wa Afrika, achieni utajiri wa Afrika, utajiri, achieni wenye mashetani, wenye wakuanga, wakuagiza, mlioiba utajiri wetu mkaupeleka kuzimu. Hii siku ya leo tunarejesha utajiri wa Afrika, tunarejesha utajiri wa nchi kwa jina la Yesu Kristo. Achia watu maalumu, achia watoto maalumu, achia mashujaa, achia, achia, achia damu ya Yesu Kristo, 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 damu yenye nguvu, damu yenye uwezo, damu yenye mamlaka, damu yenye ukombozi, kwa jina la Yesu Kristo. Ninabomoa kila kazi ya kichawi, ninazibomoa kila kazi ya kijini, kazi ya kipepo, ninazibomoa. Enye mafisadi, enye mafisadi, ninawafisha kwa upanga wa Roho Mtakatifu. Maana imeandikwa, nisiache kuwateremkia mafahali machinjioni. Nami siku ya leo ninateremkia enye mafahali wa kuharibu Afrika, enye mafahali wa kuharibu nchi. Ninawateka, teka, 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 ninawachinja wote kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu. Ndio, ndio, mimi ni mtoto wa Baba God Mfalme, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yenye nguvu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yenye uweza, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, tunamwaga moto, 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 moto kila mahali mlipotupo, nawasha moto, nawasha moto kwa jina la Yesu Kristo, nawasha moto. Ninateketeza nguvu za kichawi, ninateketeza nguvu za mizimu, ninateketeza nguvu za wazee mamizimu kwa jina la Yesu Kristo. Achia viti vya kifalme, achia viti vya utawala, achia heshima Afrika, achia utawala wa Afrika, achia yu nani nyie mloshika ardhi yetu ishindwe kuendelea, yu nani nyie mloshika elimu yetu, yu nani nyie mnaozuia kwa jina la Yesu Kristo. Wezi wa vipawa, wezi wa karama, yu nani nyie? Nasema hivi, hii siku ya leo na waharibu, hii siku ya leo ninawasambaratisha na mwaga moto. Malaika, malaika wa madhabahu ya utakaso, kusanya sasa vitu vyote vya Afrika, rudisha vitu vyetu, kusanya, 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 kusanya. Wewe kwa mkono hodari ulimtuma Musa akaenda kuwatoa wana Israeli utumwani, na umenituma kwa ajili ya Afrika. Niwaamshe mashujaa waliolala, niwaamshe mashujaa waliojisahau. Oh, we shujaa amka, shujaa amka, amka kwa ajili ya taifa lako, amka kwa ajili ya nchi yako, amka kwa ajili ya Afrika, amka, acha kuzubaa, amka kwa ajili, amka, amka. Tasoma kitabu cha Isaya. Hivyo boko umesimama. Isaya 42. Isaya 42. Tanzia mstari wa 7. Kuyafumbua macho ya vipofu. Ni mara nyingi sana umekuwa kipofu. Hii siku ya leo macho yako yakatiwe nuru tena kwa jina la Yesu. Pokea kuona. Pokea kuona. Pokea kuona. Mtu mmoja aseme amina kubwa. Pokea kuona. Pokea kuona. Kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya utumwa. Leo Mungu wa Eliya akakutoa kwenye utumwa kwa jina la Yesu. Afrika umekombolewa. Toka kwenye utumwa kwa jina la Yesu. Toka kwenye utumwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Toka kwenye utumwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea ukombozi wa kweli.
Napokea kwa jina la Yesu.
Sikia Mungu wa Eliya anavyosema. Mimi ni Bwana Mungu wa Israeli, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mtu mwingine. Leo Ukisaidiwa na mtu mwenye ngozi nyeupe, hadi unamsujudia we, eti kwamba Mungu sio mzungu. We toka! Mungu hafananishwi wala halinganishwi. Mungu atabaki kuwa Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Yeye ni mwenye nguvu, tena ni mwenye uweza, yeye ni mwenye mamlaka, maana yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Mungu akuletee msaada. Mungu akuletee msaada. Mungu akuletee msaada. Mungu akuletee msaada. Mungu Eliya akusaidie hii siku ya leo, akusaidie msaada wako utoke juu, sio kwa wazungu, sio kwa ngozi nyeupe. Msaada wako utoke juu,
Amen.
wakatumike tu kama kunguru kukuletea mkate na nyama. Haleluya! Sio akikuletea unaanza kuwatukuza, sio akikuletea unaanza kuwasifia. Halo?
Amen.
Kama sio nanili Canada, kama sio Marekani, ni hivi tunasema hivi, Afrika tunaweza.
Amen.
Tunaweza. Shujaa aliyopo sasa na shujaa waliopita. Kwanza ninawabariki mashujaa waliopita kwa jina la Yesu. Mmefanya kazi kubwa, mmefanya kazi kubwa, mmelinda mali za Afrika. Mungu awakumbuke kwa kazi nzuri mlio tenda, kwa kazi kubwa mlioifanya. Na mashujaa mliopo sasa, sikia neno hili, msizimie safarini. Mungu yupo kwa ajili yenu, Mungu yupo kwa ajili yenu. Kokote mlipo, Mungu yupo. Mwiteni awavushe, mwiteni awasaidie, mwiteni awatetee. Na mashujaa watakao kuja baada yenu, waliozaliwa na wale ambao hawajazaliwa, Mungu akawabariki, Mungu akawakuze, Mungu akawasomeshe. Kizazi cha kwanza mpaka cha saba mpaka cha 700, Afrika ikombolewe kwa jina la Yesu. Ninatangaza ukombozi wa Afrika kwa jina la Yesu.
Amen.
Tarukia mstari wa 13. Bwana atatokea kama shujaa, ataamsha wivu wake kama mtu wa vita. Mungu Eliya ametokea kama shujaa, ameamka wivu wake, ameamsha wivu wake, ameamsha. Maana ni Mungu mwenye wivu. Hata lini utaiabudu ngozi nyeupe? Hata lini? Imetosha sasa. Ni wakati wa heshima ya Mungu kurudi, ni wakati kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Yeye ndiye aliyetupa uzima, yeye ndiye aliyetupa amani, yeye ndiye aliyetupa ushindi, yeye ndiye aliyetupa baraka. Mungu anaziumba mbingu na nchi, yeye ambaye mbingu za mbingu hazimtoshi, aliyesema neno ikawa, aliamuru na ikasimama. Akuletee msaada hapo ulipo. Pokea msaada, pokea msaada wa kugombea, pokea msaada wa kushinda, pokea msaada wa utajiri, pokea msaada, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Mungu wa Eliya, Mungu wa Eliya alimfuata Daudi porini, akamtia mafuta ili awe mfalme. Hapo hapo ulipo, ni kweli kabisa hali yako ni ngumu, tena ueleweke, ni mtu wa kukaa chini na kuwaza tu kwamba ni nani atakaye kutoa chini. Yuko Mungu wa Eliya anayewainua wanyonge kutoka mavumbini na wahitaji toka njani. Mungu akakutoe kwenye hiyo njaa, Mungu akakutoe kwenye hiyo shida, Mungu akakutoe kwenye hiyo mateso. Mungu wa Eliya akasimame kwa ajili yako, kwa ajili ya taifa lako. Mungu wa Eliya akasimame akajidhihirishe. Yeye ni mwenye nguvu, yeye ni mwenye uweza. Akakumbuke ukoo wako, akakumbuke watu wako, akawakumbuke familia yako. Bwana atatokea kama shujaa, ataamsha wivu wake kama mtu wa vita, atalia naam, atapiga kelele. Yesu Kristo akalia, akapiga kelele, akasema Lazaro njoo huku nje. Lazaro akatoka, yule aliyekuwa amekufa, yule aliyekuwa ananuka, akatoka kaburini, harufu tena haipo, akatoka kaburini. Akawaambia, muondoleni sanda, mfunguleni leso, mwache ende zake. Wewe Afrika, leo ninakutoa kuzimu. Wewe Afrika, leo ninakutoa kwenye utumwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu, ninakuondolea sanda, ninakuondolea leso. Piga hatua sasa, jiamini kuanzia leo, jiamini kuanzia leo. Haleluya! Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amina.